بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، tuendelea na babu قول الله تعالى: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به، الآية. فيك قول المصنف رحمه الله تعالى قال: وقال الشعبي: كان بين رجل من المنافقين ورجل من اليهود خصومة، فقال اليهودي: نتحاكم إلى محمد، عرف أنه لا يأخذ الرشوة. وقال المنافق: نتحاكم إلى اليهود، لعلمه أنهم يأخذون الرشوة. فاتفقا على أن يأتي كاهنا في جهينة فيتحاكم إليه، فنزلت ألم تر إلى الذين يزعمون، الآية. الأثر مرسل صحيح الإسناد. الشعبي رحمه الله تعالى هو عامر ابن شراحيل الشعبي، وقيل عامر بن عبد الله بن شراحيل الشعبي الحميري أبو عمرو الكوفي، ثقة حافظ فقيه من التابعين. الإمام الشعبي رحمه الله alizaliwa katika khilafa ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warda, na aliwaona zaidi ya 500 katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum. Kwa hivyo aliishi baina ya masahaba, wakana yustafta fi zamani sahaba. Ilmu aliyokuwa nayo Imam Ash-Sha'bi rahimahullah, alikuwa akiulizwa fatwa wakati masahaba bado wako hai, rahmatullahi alayhi. Thiqatun hafidhun. Ukitaka kufahamu hifdhi aliyokuwa nayo al-Imam Ash-Sha'bi rahimahullah, yeye mwenyewe yasema: ma katabtu sauda fi bayda ila yaumi hadha, sijawahi kuandika wino mweusi juu ya karatasi nyeupe mpaka hivi ninavyozungumza, asema. Wala hadathani rajulun bihadithin illa hafidhtu, na hajani hadithia yoyote, hadithi yoyote, isipokuwa kwa kuisikia tuntaihifadhi. Wala ahbabtu an yuida alayha, wala likuwa sipendelei aregelee tena, akisema mara moja yatosha. Ibn Umar radhiyallahu anhuma alipita katika halqa ya Imam Sha'bi rahimahullah. Ibn Umar sahabi akamsikia au hadithia watu kuhusu maghazi an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, azungumza katika sera kuhusu vita alivyopigana Mtume sallam. Fanadhara ilayhi wa qala wallahi kaannahu kana ma'ana, Anavyozungumza ni kana kwamba huyu bwana alikuwa na sisi. Wala huwa ahfadhu minha minni, wala huwa ahfadhu bil maghazi minni, na huyu amehifadhi zaidi vile vita alivyopigana Mtume sallama kuliko mimi. Ibn Umar radhiallahu anhu ambaye yeye alivipigana vile vita, alikuwa akimsikia Imam Sha'bi rahimahullah akizungumza kuhusu vita vya Mtume sallam, akasema kuwa huyu anavyozungumza ni kama alikuwepo pamoja na sisi na wala hakuwepo, rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika maneno aliyozungumza Imam Ash-Sha'bi rahimahullah ta'ala asema, ma sami'tu منذ 20 سنة رجلا يحدث بحديث إلا وأنا أعلم به منه. Hivi sasa nina miaka 20 sijasikia mtu akisoma hadithi ambayo sijui. Kwenye hii miaka 20 mpaka sasa sijasikia mtu akitoa hadithi isipokuwa mimi naijua kuliko yeye. Kisha akasema, ashakuwa mtu mzima, wala qad nasitu min alilmi, na nimesahau ilmu nyingi sana. Kwa utu uzima nimesahau mambo mengi. Ma law hafidhahu rajulun lakana bihi alima, yale niliyosahau mimi mtu akihifadhi atakuwa mwana wa chuoni. Wacha yale niliyohifadhi sasa nayo, yale niliyosahau yale, lau kama mtu atahifadhi yale tu niliyosahau atakuwa mwana wa chuoni kwa kuhifadhi hayo. Rahmatullahi alayhi. Na pamoja na haya yote alikuwa mutawadhi rahmatullahi alayhi. Asema inna lasna bilfuqaha, alikuwa akisema sisi si fuqaha. Hakujiweka katika daraja ya kuwa yeye ni faqihi mkubwa, pamoja na kuwa alikuwa a'lamu ahli zamanihi. Yani mbali na Sa'id ibn Musayyib alikuwa yeye ndio a'lamu nnas wakati alipoishi yeye. Lakini yasema inna lasna bilfuqaha walakinna sami'na alhadith farawainahu, sisi tumesikia ahadith basi tukazipokea. Walakinna alfaqih man idha alima amila, faqih ni yule ambaye anapojua hutendea kazi ilmu yake. Huu ni al-Imam Ash-Sha'bi rahmatullah alayhi, hafidhun thiqatun hafidhun faqihun min at-tabi'in. Wakati mmoja alitumwa na Abdul Malik ibn Marwan al-Khalifa al-Umawi kwenda kupeleka barua Roma kwa mfalme wa Roma. Alipoipeleka ile barua, mfalme wa Roma akaandika barua kumrejeshea khalifa. Akasema, nashangazwa na watu ambao wafuata hii dini hawamweki mfano huyu aliyetumwa kwangu ndiyo awe khalifa, yani Sha'bi awe ndiyo yeye khalifa. Kwa nini asichaguliwe huyu ndiyo khalifa? Yani kama ambaye yule khalifa aliyoko pale hafai. Khalifa akaisoma ile barua akamwambia Sha'bi, wajua hapa ndani kumeandikwa nini? Akamwambia sijui. Sema mfalme wa Roma ameandika hapa, kwa nini hachaguliwi huyu aliyetumwa na hii barua kuwa yeye khalifa? Akamwambia li'annahu ra'ani wa lam yaraka, kwa sababu aniona mimi hajakuona wewe, angekuona wewe angesema wewe wastahili zaidi. Yani niona mimi peke yangu, hajakuona wewe Amirul Mu'minin. Angalia namna alivyojitoa. Akamuuliza, wafahamu alikuwa kusudia nini? Alikuwa akusudia kunighuri mimi ni kuue wewe. Mfalme wa Roma alipopata habari akasema alikuwa mwerevu sana. Ni kweli, ilikuwa anataka kutia fitina amuue yule mwana wa chuoni. Almuhim, ukitaka zaidi kuhusu Imam Sha'bi rahimahullah waweza kurejelea katika Siyar A'lam an-Nubala na vitabu vinginevyo vilivyomzungumzia rahmatullahi alayhi. Qala ash-Sha'bi: kana baina rajulin min al-munafiqin. Al-munafiqin jam'u munafiq, wa huwa alladhi yudhhiru al-islam wa yubtinu al-kufr, ni yule anayedhihirisha Uislamu Akaficha ukafiri katika moyo wake, huyo aitwa munafiq. Kulikuwa na utesi baina ya bwana mmoja katika wanafiq wa rajulin min alyahud. Walyahud jam'u yahudiyin, ni wingi wa yahudiyin, yahud. Min hada idha raja'a, yatokamana na neno hada, mtu anaporudi nyuma. Na hii ipo katika Quran waliposema inna hudna ilaik, hakika sisi tumerudi kwako. Kurudi kule, kurudi nyuma katika kosa pengine walilolifanya, ama kule kurudi nyuma hada. وقيل اليهودي نسبة إلى يهوذا ابن يعقوب عليه السلام، nasemekana kuwa wameitwa Yahud kutokamana na mtoto wa Yaqub alayhi salam, katika watoto wake anaitwa Yahuda. Kana baina rajulin min almunafiqin wa rajulin min alyahud khusuma, ay jidalun wa nizaa, kulikuwa na mzozo na mvutano baina ya bwana mmoja munafiq na myahudi. Faqala alyahudi natahakamu ila Muhammadin, yule myahudi akasema twende tukahukumiane kwa Muhammad, yani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arafa annahu la ya'khudhu ar-rishwa, alijua kuwa Mtume sallama hachukui rishwa, mlungula, wengine waita chai, wengine waita maji, wengine waita soda, vile utakavyoita. Warishwa ma yu'ta liman yatawalla shay'an min umuri an-nas liyahifa ma'a al-mu'ti, na rishwa ni kile anachopewa yule anayesimamia mambo ya watu, yani ni kiongozi au amepewa mamlaka fulani katika serikali, apewa ili amili katika upande wa yule aliyempa. Wa min dhalika ma yu'tihi ahadu al-khasmayn lilqadi au ghayrihi liyahkuma lahu, na katika rishwa ni mmoja katika watesi wawili wanaoteta ampe kitu yule kadhi ili hukumu aihukumu katika upande wake. Ma'khudhatun min ar-rishai alladhi yutawassalu bihi ila al-ma, kutokana neno ar-risha ambao mtu hufikia maji, kile anachokitaka kile ukifikia kwa kupitia huu mlungula. Kwa anapotoa mtu yuko katika batil, ataka ile batil ionekane ni haki. Kwa hivyo ampa kitu kidogo yule aliyesimamia lile jambo ili amili upande wake. Kwa kimili upande wake basi apate kile anachokitaka. Waqala almunafiqu natahakamu ila alyahud, yule munafiq akasema sisi twende tukahukumiane kwa Mayahudi. Yule amwambia twende kwa Muhammad, huyo amwambia la, twende kwa Mayahudi. Liilmihi annahum ya'khudhuna ar-rishwa, akijua kuwa hawa mabwana wachukua rishwa Mayahudi. Kwa hivyo atakwenda kule atahongana, ile kesi yeye atashinda. Fattafaqa an ya'tiya kahinan fi Juhainata fayatahakama ilayhi. Juhaina qabilatun arabiyyatun mashhur, ni kabila la Waarabu linalojulikana. Wakaafikiana waende kwa kuhani katika makuhani wa kabila la Juhaina ili wahukumiane kwake. Fanazalat alam tara ila alladhina yaz'umun, fanazalat hadha bayanun lisababi nuzuli alayati alkarima, yani hapa abainisha sababu ya kushuka hii aya tukufu. المعنى الإجمالي للأثر. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: يروي الشعبي رحمه الله تعالى أن هذه الآية الكريمة ألم تر إلى الذين يزعمون الآية. الإمام الشعبي رحمه الله Apokea kuwa hii aya tukufu alam tara ila alladhina yaz'umuna al-aya nazalat bisababi ma hasala min rajulin yad'i al-iman ويريد أن يتحاكم إلى غير الرسول صلى الله عليه وسلم. Kwa hii aya imeshuka kwa sababu ya bwana mmoja anayedai imani, adai kwa yeye ni mu'min, lakini ataka kuhukumiana kwa asiyekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, taharruban min alhakam aladil, amkimbie yule hakimu ambaye ni mwadilifu, mimma hamalahu ala tahakum ila at-taghut min ghairi mubalatin bima yatarattabu ala dhalika min munaqadatin liliman, kwa sababu kule kuna uadilifu, hilo likambebea yeye kwenda kuhukumiana katika taghut bila ya kujali natija inayopatikana ya kuwa kitendo chake kama kile ni kinyume na imani, na ni kitendo chake ni chenye kuchangua imani yake, wala hilo hakulijali. Na hawa wapo wengi tu, watu kama hawa wapo tu, na mifano yake tuliwahi kutaja. Ni wangapi katika watu leo, haswa katika suala la urathi, hawaridhii kile kigawanyo alichokigawanya Allah subhanahu wa ta'ala? Wengi sana, haswa ikija katika suala kuna watoto wa kike na wa kiume. Wawe wale watoto wa kike wameathirika na dunia, hawana dini, basi huona kuwa ile hukumu aliyotoa Allah subhanahu wa ta'ala lidhakari mithlu hadhi al-unthayain ni kama amedhulumiwa. Kwa hivyo inapotoka hukumu ya qadhi hairidhie, aenda kuapili, kisha apili kata rufaa, aenda kwenye koti ya kitaghut. Nini? Lazima igawanywe sawa sawa. Kwani wewe una nini juu yangu? Aliyehukumu ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma kubwa sana ndani yake. Vipi lau kama mngelipata asri ya jahiliya, wakati ambapo nyinyi wanawake mnaosema maneno kama hayo mulikuwa mkirithiwa? Yani mwanamke anapokufa mumewe, katika vile vitu vinavyowekwa nyumba, pesa, mwanamke haya nyara nyara jamani, ambaye atakaye achukue, ambaye atakaye achukue, na yeye pia wakamatwa na mtu wapelekwa nyumbani kwake, wewe pia umerithiwa. Uislamu ukaja na uadilifu, ukampa haki mwanamke ya kurithi. Bali Uislamu umemtukuza mwanamke kabla ya kuzaliwa, kabla ya kuzaliwa. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa azungumzia uwezo wake mkubwa wa kuumba, akasema humpa amtakaye katika waja wake watoto wa kike peke yake. Akaanza na watoto wa kike, ikraman laha, kumkirimu yule mtoto wa kike, sababu watu wa jahilia walikuwa wakimdharau, bali walikuwa mpaka wakiwazika wakiwa hai, waliyadhu billah. Kisha ndio ikaja wayahabu liman yasha'u dhukur. Tizama Allah alivyomkirimu, na anapozaliwa namna anavyoangaliwa na familia yake na wazazi wake, anapolelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja ajiri kubwa ya yule mwenye kulea watoto wa kike mpaka wakakua akawaozesha. Akataja ajiri kubwa sana. Haya yote yasiangaliwe na mengi na mengi. Mtu aje kutizama kuwa kwa nini urathi huyu ni mara mbili. Atizama yule mwanamume ana jukumu la kusimamia kama nyinyi wengi sana chini yake, na lau kama kutapatikana chochote kwako wewe dada yake, na yeye pia ana jukumu la kukusimamia na kukuweka chini yake, na majukumu mengi anayo.
Allah subhanahu wa ta'ala akampa mara mbili ya yule mke. Lakini watu hawakuridhia hii hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukawaona kuwa mimi sikubali, naenda kuwapili ili tugawiwe sawa sawa. Kuna tofauti. Sasa kuna tofauti gani baina ya huyu anayefanya hivi na kitendo kilichofanywa na huyu munafiki? Tuhukumiane kwa Muhammad, la tuhukumiane kwa Mayahudi. Si mwaiona picha. Kwa tusione kuwa tusoma hapa huyu alikuwa mnafiki jamaa, mnafiki sana huyu jamaa. Kuna watu wakisoma hivi, kuna mnafiki mmoja, na wewe ushajisafisha kutokamana na nifaq. Na nasema tuko wengi katika jambo kama hili, wako watu wengi wako katika jambo kama hili bila wao wengine kujijua. Hata katika jambo la dini waambiwa qala Allah qala rasulu, sema qala fulan. Man hadha fulan? Huyu fulani ni nani? Kwa kauli ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ukaleta fulani pale ukamtia katikati. Kwa huyu munafiki alikuwa yuwajua kuwa akifanya kitendo hicho anachokifanya kitachangua imani yake, na pamoja na hayo hakujali. Mimma yadullu ala kadhibihi fi iddi'aihi al-iman, na hii ni dalili ya kuwa ni muongo katika kudai kwake kuwa yeye ameamini. Faman amila mithla amalihi fahuwa mithluhu fi hadha al-hukm. Sheikh Al-Fawzan anasema yoyote mwenye kufanya kitendo kama cha huyu munafiki, basi na hukumu yake ni kama mfano wake katika hilo jambo. Munasabatu al-athari lilbab anna tahakuma ila ghairi shar'i Allah yunaqidu al-iman billahi wa kutubihi. Munasaba hii athar katika mlango huu ni kwa kuhukumiana kwa isiyokuwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kutangua imani ya mtu kumwamini Allah na vitabu vyake. Na hili wanaoviona na tafsil huieleza wakati gani mtu hutoka katika Uislamu anapohukumiana kwa sheria isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama nilivyotajia huko nyuma. Ma yustafadu min al-athar: awalan, wujubu at-tahakum ila shari'ati Allah, wajibu wa kuhukumiana kwa sheria ya Allah. Ni wajibu kuhukumiana kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio khiari kuwa nikitaka nisitaki, kama sitaki basi, la, ni wajibu. Anna tahakuma ila ghairi shari'ati Allah yunafi al-iman, kuhukumiana kwa isiyokuwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo lenye kwenda kinyume na iman, bali ni lenye kuchangua iman, wal iyadhu billah. Mtu anao khiari aweza kwenda kuhukumiana kwa sheria ya Allah kisha aiwacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, achagua hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala akaitanguliza pale. Hili ni jambo ambalo linaenda kinyume na imani ya Muislamu. Fihi kashfun lihaqiqati almunafiqin wa annahum sharrun min alyahud. Hapa kuna kuwafichua uhakika wao wanafiki na kuwa wao ni waovu zaidi hata kuliko Mayahudi. Tizama, huyu Myahudi alifahamu uadilifu wa Mtume Muhammad sallam, akataka apelekwe kwa Mtume sallam kuhukumiwa, na huyu ambaye adai Uislamu akanusha hilo na kulikataa. Na hii ya kuonyesha kuwa afadhali yule Myahudi kuliko munafiki. Na hapa ndio laja swali, mtu aweza kujiuliza, mbona hao wanafiki wamedai Uislamu na ni makafiri sawa, lakini siku ya kiyama Allah sema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, watawekwa sehemu ya chini kabisa katika moto wa Jahannam. Mbona adhabu yao iwe kali kuliko washirikina na makafiri? Kwa sababu munafiki amekusanya baina ya ukafiri na kuhadaa Waislamu, ndio maana adhabu yake ikawa kali zaidi. Na hakuna mtu muovu kama yule anayejifananisha na watu wa haki wala si katika wao. Sa huyu ni kafiri mwanzo aslan, kwa hivyo anao adhabu ya kafiri ya kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam.
Kisha munafiq awahadaa Waislamu akaongeza zaidi ya yule kafiri. Ndio hapa Sheikh Al-Fauzan anasema ni waovu zaidi kuliko Mayahudi. Rabi'an, tahrimu akhdhi ar-rishwa, uharamu wa kuchukua rushwa. Wa anna akhdha ar-rishwati min akhlaqi al-yahud, na kupokea rishwa ni katika tabia za Mayahudi. La shangaza eti leo wajifanya wameendelea kwa hawapokei rishwa. Wapokea kubwa zaidi, sio kuwa hawapokei rishwa. Wao wakipokea wapokea mkubwa zaidi, mlungula ule mrungu uwe mkubwa, ama ukiwa mdogo mdogo vile hawakubali. Kwa sio kuwa eti hawapokei kule kwao, msidanganywe. Kule bwana mtu akipokea akishutukiwa bwana ajinyonga kule, na anaweza kudanganya. Wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayatin, wanapupa kweli kweli ya kuishi hao. Wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin, yani mtu atamani aishi miaka 1000. Yani hao wapenda dunia hata kuliko washirikina. Atamani mmoja wao aishi miaka 1000 anavyoipenda dunia. Kisha akwambia mtu akijulikana Myahudi kuwa amechukua rushwa yajinyonga, uongo. Alikwambia hivyo muongo, sababu Qur'an imewaweka wazi. Hii ndiyo hali yao. وقد لعن النبي صلى الله عليه وسلم معطيها وآخذها, na Mtume sallama amemlaani yule mwenye kutoa rishwa na yule mwenye kuipokea ile rishwa. Mtume sallama amemlaani. Na hapa laweza kuja swala kuwa mtu aweza kusema kuwa siwezi kuipata haki yangu isipokuwa kwa kufanya hivyo. Ikiwa hakuna njia ya mtu kuipata haki yake isipokuwa imelazimika kufanya hivyo, basi anayelaaniwa ni yule anayepokea. Anayelaaniwa ni yule. Wewe wataka hii, toa hii, kama utoi hupati. Hana njia ya kuipata jambo ambalo ni haki yake. Rishwa ni kubatilisha haki. Yeye yuko kwenye batil, aibatilisha haki. Lakini huyu aitaka haki yake, kisha juu yake mtu aizuia ile haki yake, amwambia usipotoa hupati haki yako. Sasa katika hali kama hiyo muttar atatoa ili apate haki yake, na atakayeingia katika laana ni yule anayepokea, waliyadhu billah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.